Sagala Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Mamdogo, mbona sasa hujaja na baba mdogo na wakati mimi nataka nimuone?
Baba yako atakuja tu, muda bado, lakini siku mbili hizi yupo njiani, ataingia hapa kijijini.
Sawa, lakini si umemwambia mambo yote yanayoendelea huko?
Nishamwambia kila kitu, anaelewa. Na mimi mwenyewe kwa sababu sio mgeni kwenye hiki kijiji, najua niishi naye vipi akifika.
Maana naye matambiko, asije akafika huko ajui chochote nikamkuta jambo. Hey, turudi kwenye ubuyu sasa, shoga yangu. Tufanye kumchungulia huyu bi mkubwa maana ana mdomo hatari. Kavungwa unamkumbuka?
Kavungwa yule kaka mweusi mweusi yule.
Kavungwa bwana alitaka kuoa. Alitaka kumuoa Memena. Ghafla bado siku mbili tu bi harusi haonekani. Haijulikani katoroka, kapata bwana mpya au kaenda mjini. Maana watoto wa kijiji hiki sasa hivi wamechachuka, kila mtu anataka kwenda mjini. Sasa bibi yule haonekani, mchokozi kati ya timu kijijini. Memena anarudi, anamkuta Kavungwa na mchokozi nyumbani kwake.
Ile kijiji kina mauzauza, uchawi moto, ugoni ndo kama hivyo yani.
Watu wamechangamka. Ila mimi hata mwenyewe nimeshangaa, maana huyo mchokozi alilifanya jambo kijiji kizima hiki tulimshangaa. Akakimbia mjini kimya, ameenda kufanya kazi, kasikia Kavungwa anataka kuoa, karudi tena aje kutibua ndoa ya watu.
Nimekuja dada mganga. Mimi na pacha wangu na mzee Chendu tuna undugu hapo?
Chendu amezaliwa baba mmoja na mama yako. Ila pale tu alipogundua dada yake amejifungua mtoto mwenye nguvu na atakuja kumpinga kwenye kazi zake, alitaka kwenda kumzuru. Na Mungu saidia, mama yako alilijua hilo mapema. Hivyo akampa rafiki yake akutoroshe wewe, akutoe kabisa nje ya Ibigwa. Na Chendu alijua dada yake amezaa mtoto mmoja, hivyo alivyomfuata akamkuta pacha wako na sio wewe.
Ila mwanangu, kuwa uyaone mahusiano ndivyo yalivyo. Mwanaume akiwa anakutaka siku ya kwanza anakuwa mpole hakuna, lakini akishakupata ndo anaanza kuonyesha makucha yake.
Lakini haya yamezidi.
Ndo kijiji chetu na kina mauzauza kila kukicha.
Unayaona hayo tu. Ya dadako hajakwambia ya kwake.
Amefanya nini?
Mama msiri yule. Mimi kifua sina. Friji langu aligandishi. Chupa yangu ya chai inapoza hatari. Dakika mbili tu ukimimina chai kama imetoka kwenye friji. Dadako ana bwana, ana mchumba.
Haya, bwana huyo bwana gani?
Hilo ndo nilikuwa nalitaka uniulize. Babangu mimi sasa hivi mkuza.
Mkuza huyu ninamjua mimi, mweusi kama lami, nywele zile basi kama mizizi ya bange. Kweli uchawi upo.
Wewe unamuona wewe mkuza hana maana. Humu ndani tukila nyama tunakula vipapatilo, mkuza anaekewa paja. Korosho utakula nusu kibakuli. Mkuza anaekewa kwenye hotpot. Bwana yule anaekewa maji, anabebwa mgongoni anapelekwa chooni kuoga.
Na katika harakati za mama yako kumtetea pacha yako, Chendu alimuua. Na kisha Chendu akamchukua pacha yako na kumfanya zezeta, akiwa anasubiria akue tu ili amuue.
Dada mganga, kwa nini Chendu hakumuua pacha wangu alivyokuwa mdogo?
Kwa sababu ni mwiko na tambiko zake hazimruhusu yeye kufanya hivyo. Na kama angefanya hivyo, nguvu zake zingepungua au kuisha kabisa. Nikuombe tu, naomba utulie, tambiko liishe, halafu tutajua nini tunakifanya. Na kingine, kama utaona mabadiliko yoyote kwenye mwili wako, basi jifunge kitambaa cheusi na juu ujifunge kitambaa cheupe.
Hawezi kukusogelea wala kukufanya kitu chochote.
Nijifunge kitambaa cheupe na cheusi? Hii imekaje kaje? Na kwa nini nifanye hivyo? Na nitavipataje hivi vitu?
Ndani yako una jini, ukimuomba atakupatia. Nadhani unaweza kwenda sasa.
Ila mapenzi, lakini mimi siwezi kushangaa sana dadangu kukwama kwa Mkuza. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na mwanaume wangu huyo mwanangu hana tumbo kama na utapia mlo, lakini nilikuwa nampenda hatari. Alafu mimi ninachojua Mkuza na wanawake ni vitu viwili tofauti. Haya mambo mapenzi yameanza lini Mkuza?
Haya mimi tena sijui, ila ndio hivyo, ndo shemeji yako.
Amna, unajua nini? Mkuza ndio ana muonekano mbaya, mweusi, lakini pia hana roho mbaya kama wanakijiji wanavyomdhania. Mkuza ameanza roho mbaya pale tu babake alipofariki, na babake alifariki siku ya tambiko kama leo. Na ndio maana Mkuza anachukia sana wanawake.
Kwani wanawake ndio walimuua babake?
Siku nyingine nitakusimulia. Leo tuyaache kwanza.
Twende kwenye hizo korosho. Maana tangu ufike nataka korosho, nataka korosho. Malizia hapo tuondoke.
Sawa, maana nina mnazo hatari. Maana uko mjini korosho kama hapa tu unaambiwa 1000.
Amejipa madaraka huyu babu, amejipa madaraka huyu babu, amejipa madaraka huyu babu, amejipa madaraka huyu babu, oi mama. Hichi kijiji so.
Dakipipi, una shida gani? Nafikiria mengi sana Kiberiti mdogo wangu. Asu haya mambo yanayoendelea hapa kijijini kwetu Bigwa yananichosha kabisa na nimechoka nayo. Mimi hapa Kipipi nimechoka na mambo yanayoendelea hapa kijijini. Hivi unajua kama jana nilikutana na Mkuza? Ameongea mambo mengi. Ila nilichomuelewa mimi ni hili moja tu. Tena linanichanganya na ndo hili lilonikalisha hapa. Moja inaingia, moja inatoka. Yaani baba sio ananichukua mimi kwamba mimi mtambo kama yeye. Eti ananiambia nikuchukue wewe Kiberiti wangu nikupeleke kwake kwa miguu yangu mwenyewe. Yeye angeweza hiyo? Yaani mimi nikuchukue wewe nikupeleke kwenye shimo la choo. Hiyo ni ngumu. Alafu sasa kikubwa zaidi alichonikera Mkuza. Eti anasemaje? Usipokuja wewe na mdogo wako nitakachokufanya na kupiga banzi moja unarudi tena unakuwa kama njiti. Yaani atubandanishe wewe Kiberiti mimi njiti. Nikamwambia Mkuza usinitishe. Mimi mwenyewe long time ago hapa town. Si unanielewa? Nitakupiga banzi moja wewe mwenyewe utakuwa mbusi kama sokwe. Akanambia basi Kipipi sikuwezi. Samahani, nikamwambia nimekusamea kwa leo nenda. Akaondoka. Si unanielewa? Leo nimempiga biti Mkuza mwenyewe kanipigia hadi saluti. Sawa ndugu wangu. Tuachane na hayo. Sasa Kiberiti wangu, mimi Mkuza ndo kama alivyoniambia. Na mimi unanijua maneno mengi mengi kweli, lakini Mkuza simwezi. Maana nimejilamba tu hapa mdogo wangu sababu kukutoa hofu. Haya, tunafanyaje? Na mimi kukupeleka yeye ndugu yangu sitaki.
Nikwambie kitu dadangu Kipipi. Mkuza. Huyo Mkuza mnayemuona sasa hivi ni shetani. Mnyama katili ambaye hana upendo na watu. Mkuza, nikupe historia yake fupi tu. Mkuza mimi nimekaa naye sana kwenye mahusiano. Na Mkuza huyo huyo alikuwa ni mwanaume mwenye upendo, anayejali, mnyenyekevu, msikivu. Ila hii shida imekuja kutokea baada ya babake kufariki. Baada ya babake kufariki tu ndo Mkuza akabadilika. Mkuza nikaona bora nijisogeze, yani naye karibu zaidi, ili nimfariji kwa haya magumu ambayo alikuwa anayapitia. Ila mwenzangu alichukulia kama ni sababu.
Mkuza alikuwa ananinyanyasa mimi, ananipiga. Hayo mabao ninayozungumziwa mimi nimepigwa sana, mateke nimepigwa sana. Mkuza na kurupuka ndotoni mimi hananikaba. Mkuza huyo ananitukana mimi matusi mpaka nguoni. Mengine siwezi kuambia dadangu kwa sababu ni aibu, nitakuwa najidhalilisha. Ya nini yote hayo? Nikaona bora niachane naye tu niendelee na maisha yangu.
Usiogope. Kastuka tu kuniona. Utamkuta nyumbani. Ila mwambie dadako anitafute.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya.
Unajua mimi nilikuwa naoneni tu na mapenzi yenu na Mkuza. Na mimi kilichokuwa kinanichanganya kwako wewe kumpenda Mkuza. Wewe ulisikiaga wapi binadamu akaitwa Mkuza? Mimi ninachojua mashamba, mtu anapiga Mkuza kwamba hili shamba langu na kule wa kule. Si unanielewa? Ndio maana ya Mkuza. Mtu naye akaitwa Mkuza. Kweli wewe uliona wapi? Nikasema mwache na Mkuza yake. Kwa kuwa ameamua kwenda kwa Mkuza, mwache aende. Nikatulia mimi naangalia yale mapenzi kwa kijicho pembe. Sasa sawa. Siku mbili tatu mwenzangu nakuona tena unashika tama, mara vichozi unafuta, eh? Nikashinda kuelewa. Mara namuona shoga yako tena. Dada, nini kimenita kanituma sijui nguo. Mnaenda wapi? Ah, sitakwambia story ndefu. Tim. Umemkimbia Mkuza. Sasa ulivyojikuwa wewe mwenyewe pia dishi, umerudi tena ukajua kwamba Mkuza ameondoka. Mama, Mkuza moto wake ndio umepamba zaidi ya mwanzo. Kacharuka yule baba. Na nina imani kabisa katika wale soko waliotorokaga kipindi kile enzi za zamani. Sisi tulikuwa soko zamani. Yule baba yumo kwa weusi yule. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu hakuna binadamu mweusi kama yule. Haya, tuachane nayo mambo ya usi ukaninunia bure maana ndo mpenzi wako. Mapenzi yana nguvu najua. Ndio tumeshaenda kwa Mkuza mdogo wangu kakuniga. Mimi nitatumia ubamsa wangu. Hii misuli sifikiria ya kulia ugali. Sio, unanielewa? Kwa ajili ya kupigana, wananijua bigwa mzima ndo sterling wao. Nitampiga Mkuza. Najua mapenzi yalivyokuwa na nguvu atakuwa upande wa mpenzi wako na mimi sitojali. Na mimi nitakuwa upande wako damu yangu. Si unanielewa vizuri? Eh.
Dada yangu hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Ni wewe na mimi kwenda kwa Mkuza. Au kama unahisi una uoga ndani yako, basi mimi niende kwa Mkuza nikaongee naye.
Hivi unanichukuliaje wewe? Yaani mimi niogope kupeleka kwa Mkuza? Mimi Mkuza na mudu ule pale ule. Si unanielewa? Siwezi kuacha uende peke yako. Si unanielewa? Mguu wako, mguu wangu paka kwa Mkuza na kupeleka mimi. Kipipi. Tukifika pale, si unanielewa? Naambia Mkuza, mdogo wangu huyu hapo. Ongea naye hapo hapo. Mnaongea pale nimesimama. Akikuniga, mimi napanda juu. Unajua mimi nilikuwa narukaga.
Soko ya zamani. Sawa mdogo wangu.
Ila cha kukusaidia, kama tukienda ukaona mambo yameenda ndivyo sivyo, basi kimbilia kwa mzee Chendo.
Mdogo wangu umeongea jambo la maana eh. Kwa Chendo. Sawa. Mimi naweza kwenda kwa Chendo. Eh? Muda huo ndo Mkuza kakuniga. Kumbuka na mimi nimeatindinyanga kwa Chendo. Nimefika pale naye Chendo kaning'ang'ania mimi. Haya, majirani na wanavijiji wanajuaje kwamba sisi tumekamatwa? Yani tumekuwa mateka, dada mateka, mdogo mateka. Sababu Chendo naye akili zake kidogo confuse. Mkuza naye ambresi. Kuna taa blue na nyekundu inawaka inazima ndo Mkuza. Chendo naye kidogo confuse. Sasa mama, tutumie tu akili za kuzaliwa. Tukiona wewe umeng'ang'aniwa na Mkuza na mimi nimeng'ang'aniwa na Chendo, tunajifanya tumezimia. Wakitoka kutangaza tu kwamba jamani sijui kuna mtu, sisi tunakimbia. Tunajua mimi na tekniki za kivita. Hapo unaonaje hapo? Dadako na mafeeling eh? Jiandae twende nikupeleke bi harusi wa Mkuza.
Sasa mimi hapa najiandaa nini?
Hai twende. Wewe mama umejisaulisha. Wewe kwa Mkuza huku mama.
Nimekuita hapa, kuna jukumu ambalo nataka kukupa. Kuna ugeni ambao umeingia kwa Kibirubiru. Ni kijana ambaye amekuja pale lakini hana dhamira nzuri. Na huyo kijana ni ndugu yake na marehemu Gosi.
Ina maana Gosi alikuwa na ndugu yake bila mimi kufahamu?
Tena huyo ni pacha wake. Hivyo na kuamuru, fanya uwezavyo utoe uhai wake, na maanisha umuue.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twina gengu nani bigwa bigwa bigwa.